Asa leo tupo na love story yetu kali sana. Natumaini kuwa love story hii utaipenda na kuna kitu utajifunza. Aya pale movie yetu inaanza, tunamuona kuna mwanaume ambaye anaitwa X na msichana ambaye anaitwa Betty, wapo katika penzi zito pale, yaani wapo mahali ambao wanafurahi wote wawili, yaani inaonekana watu hawa wapo katika penzi zito pale kabisa, wanacheza michezo tofauti tofauti, na michezo hii mtu yoyote ile anatamani acheze yeye na mpenzi wake. Aya pale hasa wakaendelea pale kufurahi hapa na pale, masongi mengi sana pale wakicheza kama mapenzi ya Kihindi. Hasa bwana, ikafika muda mwamba X akawa anahisi kama anataka kwenda kukojoa, ndipo akasema subiri nikakojoe kidogo. Aya basi, akasogea hadi pembeni na kuanza kukojoa X. Sasa ndipo bwana akashtuka kitandani amejikojolea, na hapo ndipo tunagundua kumbe yote ni ndoto ambaye alikuwepo anaota X. Basi na kukumbusha tu kukifuatilia kisa hiki mwanzo hadi mwisho ili upate kukielewa imekuwaje mwamba X anaota ndoto kama hizo, kumbe mwisho wa siku anajikojolea. Basi kabla ya kuendelea na movie yetu, na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe katika chaneli yetu ya E7flix ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii upate kujipatia vigongo ambavyo tushavituma ndani ya chaneli hii na ambavyo tutavituma baadaye ndani ya chaneli hii. Okay, bila kuchelewa na kuomba tuendelee na movie yetu. Sasa bwana, baada ya mwamba X kuamka kujiona kuwa amejikojolea, ndipo akaona tu kuendelea tu na mambo yake mengine. Hasa bwana, siku chache baadaye yule msichana Betty alikuwepo anatoka kwenda katika matembezi yake, lakini muda huo huo X naye alikuwepo anatoka kwenda kumwaga taka pale nje. Hasa bwana, wakati X anatoka ndipo bibie Betty akamwona X. Kiufupi hao walikuwepo ni majirani, ndipo alivyomuona tu akamwita jirani yangu. X akamuona, ile kumuona akamwambia hai. X naye akamjibu hai, lakini pale pale X akakimbia. Asa Betty akashindwa kuelewa kwa nini X anakimbia, ndipo akaona subiri kwanza nimfate ili mradi nijue nini kinachomfanya akimbie. Basi akamfata hadi pale nyumbani kwake, akamgongea mlango, X akatoka. Asa bibie Betty bwana hakuwa na la kusema, akaona subiri kwanza nizuge. Akamwambia vipi jirani? Akamjibu safi tu, nilikuwepo nimekuja hapa kuwazima kichwa cha chaji kwa sababu chaji yangu ilikuwepo imeniharibikia. Basi X akamwambia kwa sababu umekuja kuazima kichwa cha chaji na mimi ninacho, subiri nikupatie. Lakini Betty hakuwa anataka kichwa cha chaji, alikuja tu kuongea na jirani yake, ila ndo hakuwa na nini la kumwambia jirani yake. Basi X akaingia ndani na kumpatia kichwa cha chaji. Hasa bwana, baadaye katika nyumba ile ile bwana, kuna mgeni alikuwepo anatoka nje ya nchi, alikuwepo anaitwa Messi, na hapa ndipo alikuwepo anakuja pale na mizigo yake, lakini alishindwa kuelewa nyumba ambaye anaenda ni ipi. Haya bwana, hasa bibie Betty wakati huo huo alikuwepo anatoka, ndipo akamwona yule Messi ile katika pitapita zake pale, ndipo Messi akamsimamisha akamwambia, samahani, kama hautojali naomba nikuulize. Basi bibie Betty bila iana akamruhusu tu, ndipo akamuuliza nilikuwepo nahitaji katika kwenda katika nyumba namba 5. Basi akamwelekeza nyumba namba 5 ni hii hapo. Basi Messi alifurahi sana kwa ukarimu wake, akamwambia basi mimi ni mgeni wa hapa na nimetoka nje, hivyo basi na nitaenda kuishi katika ile nyumba namba 5. Je, wewe unaishi wapi? Bibie Betty bila kusita akamwambia mimi naishi katika nyumba namba 4. Basi Messi kuona kuwa kama yeye anaishi katika nyumba namba 4 akamwambia basi sisi tutakuwa majirani hapa, naomba nikufahamu, mimi naitwa Messi. Vipi kuhusu wewe? Mimi naitwa Betty. Una jina zuri kama wewe mwenyewe. Asante. Basi pale Mwamba Messi alimsifia sana bibie Beti na mwisho wa siku wakamaliza kuongea, ndipo Messi akaendelea na mambo yake. Hasa bwana, siku chache mbele Messi alikuwepo anatoka zake nje pale huku anaongea na simu, ndipo akamwona bibie Beti anaenda kutupa uchafu, akaona isiwe shida, subiri kwanza nimwite. Ndipo akaamua kumwita jirani yangu. Ndipo Beti akamfata kwa tabasamu zuri pale kabisa, ndipo akaanza kuongea, ah, jirani, sijakuona muda jirani yangu. Akasema, ah, amna tu, mambo tu ndo yanayotubana. Ehe, vipi sasa kuhusu mambo mengine jirani yangu, yanaenda? Eh, ndiyo yanaenda. Basi pale wakaanza kuongea mambo mengi pale kabisa. Mwisho wa siku sasa akamwambia, nilikuwepo naomba uniletea chakula hata kidogo, ili mradi nipate kujisi vizuri. Basi bibie Beti bila kujali akamwambia sawa, nitakuletea. Basi pale wakapiga stori kibao pale, yani wakasahau hata kama kitu walivyokuwa wanaenda kuvifanya wakasahau pale. Hasa bwana bibie Beti baada ya kumsikiliza sana akamwambia basi sawa, usijali, mimi nitakuletea iko kile unachokitaka. Basi bibie Beti akaingia ndani akapika chakula na kumtaka kumpelekea pale. Hasa bwana, baadaye Mwamba X alikuwa anatoka nje ili mradi aendelee na mambo yake, ndipo akamwona bibie Beti anakuja katika nyumba yake huku amebeba pleti ya chakula. Ili kumuona tu akatoka mbio kibati nje. Sasa bibie Beti akashindwa kuelewa huyu mwamba kwa sababu gani kila siku akimuona anakimbia, yani ni mtu wa kukimbia kimbia. Akasema basi ah, isiwe shida. Ndipo pale pale Messi akatoka akamfuata bibie Beti. Ah, bibie Beti basi akajifanya pale anaanza kuimbaimba pale kwa miayo, ah, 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 ah. Ndipo akamfuata na kuanza kumwambia hii ndiyo staili yangu ya kuimba. Basi bibie Beti alifurahi sana pale, ndipo akaanza kuongea naye, vipi, naona ndo umeniletea chakula. Nimekuletea, lakini kuna kitu nataka nikueleze. Sijui kwa sababu gani rafiki yako kila muda akiniona anakimbia. Ah, basi wewe mzoee tu. Basi pale bibie Beti akafurahi sana na kumpelekea chakula. Vipi kuhusu pleti yako, nitakuletea wapi? Ah, sijui nje kuifuata au basi nitakuletea nyumbani kwako pale. Akasema basi sawa, usichelewe tu kuniletea kwa sababu mimi sina pleti nyingi, unajua tena naishi kivyangu vyangu peke yangu. Akasema basi usiwaze, mimi nitakuletea, na huu na mwanaume ni rafiki yangu ana aibu aibu. Basi sawa. Basi bibie Beti akaondoka pale, Mwamba Messi akaamua kurudi ndani. Hasa baadaye bwana Messi alikuwa amemaliza kula chakula, inatabishi aoshe sahani ili kumpelekea sahani yake bibie Beti. Hasa pale katika kuoshaosha zake Mwamba X akamfuata. Ndio bwana alivyomfuata pale akamwambia, ah, nimekuona una ukaribu mkubwa sana na yule jirani yangu. Vipi, kuna kitu chochote kinachoendelea? Hamna bwana, yule pale ni rafiki yangu na amenieleza kuwa wewe muda mwingi sana akijitahidi kuongea na wewe huwa ni mtu wa kumkazia sana, yaani unamkimbia na yeye haelewi kwa nini unamfanyia vitu kama hivyo. Hapa ni E7flix na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe ili uwe mwenyeji wa familia hii na ujiunge na familia hii kubwa. Akaniambia kuwa yani unamkimbia muda wote, yani hata sijui afanyaje ili mradi upate kuongea naye. Basi ndipo pale Mwamba X akamwambia ya kuwa mimi kusema ukweli yule msichana nimetokea kumpenda sana ndani ya moyo wangu, lakini sielewi kitu gani kinachofanya kila nikimuona nakimbia, yani najishtukia tu nimekimbia, najishtukia tu nipo ndani. Ah, basi Mwamba Messi akaamua kumfundisha alichogundua kuwa rafiki yake hawezi kuongea kumwambia msichana neno na kupenda, ndipo akaamua kumfundisha akasema, basi akija siku nyingine, kitu cha kwanza inachotabidi ufanye ni kumuomba namba zake, kwa sababu wewe kuongea naye hivi na hivi uwezi. Mimi nitamleta siku hapa nyumbani, na wewe cha kufanya inabidi sasa umuombe namba zake, umesikia? Basi sawa. X basi pale baada ya kupewa darasa kubwa akasema basi sawa, mimi sasa hivi sitojiangusha kabisa, yani akija hapa nitaomba namba zake na mchezo utaisha kabisa. Sasa hivi siwezi nikakubali nimkose, kwa sababu sasa hivi naona umeniongezea vitu vikubwa sana.
Haya basi bwana, baadaye X akaenda pale sebreni kuendelea kuplay zake game pale huku kurefresh mind. Ndipo rafiki yake Messi akamwambia ya kuwa yule msichana nishamwambia kuwa aje mida si mrefu, hivyo inatabidi ujiandae pale kufanya kama tulivyokubaliana. Basi pale pale X akasema usiwaze, mimi sasa hivi nishajirekebisha na akija lazima hapa nitafanya kila kitu kama ulivyonielekeza, yani siwezi nikamkosa mtoto kama yule. Aya bwana, baada ya muda kidogo mlango ukagongwa. Ah, ni nani anakuja? Subiri kwanza nikafungue mlango. Basi X akawa anahangaika hangaika pale, mara afanye hivi mara afanye vile, akaenda akafungua mlango, ni bibie Beti bwana. Basi akamkaribisha hadi ndani, akamkaribisha hadi katika sofa, unabidi ukae hapo. Basi wakaenda kukaa pale na kuanza kuongea, salamu pale zikaanza, lakini mwamba X akashangaa bwana kuwa ana cha kufanya na kaamua kuingia zake ndani. Ah, sasa bibie Beti akashangaa, akaanza kumwambia kusema ukweli kila siku nikijitahidi kuongea naye lakini alikupo ni mtu wa kunikwepa kwepa tu. Basi Messi akamtetea na kumwambia kuwa huyu rafiki yangu ndivyo alivyo, ana aibu tu, japokuwa waliongea mengi, lakini akaamua kumtetea tu. Hasa pale mwamba X alivyoingia ndani akaanza kurudi na simu yake, ndipo akamfuata Messi, wewe simu yangu ipo wapi? Lakini kumbuka simu yake kuwa ameshika pale mkononi. Simu yangu umeiweka wapi? Simu yangu ipo wapi? Unajua bwana, mtu ambaye hana swaga na wala hana maneno huwa anatafuta kitu chochote kile ili mradi apate kusikilizia. Simu yangu ipo wapi? Sasa dakika za mwisho akamwambia simu yake si ipo hapo mkononi. Haya bwana, basi bibie Beti akawa anamshangaa tu ni kitu gani anachokifanya mwamba. Basi akachukua padi na kutaka kuingia naye ndani. Ile kuingia ndani, haingii ndani, anabaki nje. Sasa Messi akashindwa kushangaa, huyu bwana swaga zake hakuna. Haya bwana, na hii ndiyo mwisho wetu wa kigongo hiki hapa. Hiki kigongo bwana, walioitoa yani walioigiza movie hii wanasema kuwa inaendelea, na vile vile wanaweza kuwa kipande cha mbele washakiposti. Basi na wewe kama unataka nikupostie kipande cha mbele kikiwa kimefanyiwa kama review, na kuomba uingie sehemu ya comment uposti au ucomment neno nataka episode ya pili. Basi nikiona kuwa muna uhitaji mkubwa sana wa kigongo chetu cha pili, na mimi nitaitafuta ili mradi nipate kuwapostia. Lakini mkikaa kimya, basi tutaendelea na vigongo vijavyo. Basi bila kusahau na kuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe na uwashe notification bell ili uwe mwanafamilia wa chaneli huyu kubwa. Hii hapa ni E7flix.